Fatma Abdallah Chikawe, ni matumaini yangu uko vyema na karibu na kualika hapa kwenye Mshike Mshike. Tukianza kutazama taarifa tulizo nazo, tuanzie na Ligi Kuu Soka NBC Tanzania Bara, ambapo rasmi inaanza kwa timu tatu zilizobeba bendera ya Tanzania kimataifa. Miongoni mwao ni Azam FC, matajiri wa jiji, ambao wao wanaifuata JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo uliopangwa kuchezwa saa 10 kamili za jioni. Kocha wa kikosi hicho Bruno Ferry yeye anakiri kwamba kuna wakati mgumu anapitia baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, lakini sasa ni wakati wa kuonesha makali yao kwenye ligi.
Of course, this game it's important for us because after the big disappointment in Champions League, we are waiting a reaction.
Kwa yamkini huu mchezo ni muhimu kwetu kwa sababu baada ya kupata matokeo mabaya kwenye michuano ya kimataifa tunasubiria mwamko, na sio tu mwamko, lakini mwamko mkubwa sana kutoka kwa wachezaji wetu.
Big reaction player. Now the simple or cry or you raise your head because it doesn't matter or you have character or you don't have character or you have or you don't have
Sasa njia nyepesi sio kuendelea kulia na kuinamisha kichwa chako, ni kuwa haitaleta maana ya kuwa umehusika au la haukuhusika, na kuwa hauna jukumu au unalo jukumu.
it's important. This is life, this is football. Life challenge you. So now it's important to have player with a mindset,
Ni jambo jepesi. Haya ni maisha, huu ni mpira, na changamoto ni sehemu ya maisha haya.
spirit, fighting spirit, because
Kwa hiyo sasa ni vema kuwa na wachezaji wenye morali ya kupambana. Ilikuwa tatizo kubwa kupoteza kwenye mchezo uliopita dhidi ya APR, na tulichukizwa sana na matokeo yale.
the biggest problem against last game, and
Lazima tuseme ukweli, tumehuzunishwa sana na hilo.
we are so defeated. True. We are so disappointed about this.
Haikuwa kwa ajili ya changamoto za kiufundi, lakini nikisema masuala ya kiufundi, hii ni timu kubwa, hilo haliwezi kuwa sababu. Kwa hiyo unaweza kujiandaa kadri uwezavyo, unaweza fanya kila unalotaka, lakini kama utakosa utulivu wa akili ni vigumu kupata matokeo na kuweza kufuzu.
At the end of the pitch, you don't have the good mindset. It's really difficult to win, qualify.
Lakini mpira ndivyo ulivyo, huwezi kufikiria sana yaliyotokea.
So now we have football is good for that.
Sasa tuna mchezo mpya kesho. Tunacheza dhidi ya JKT, timu mpya na kocha mpya.
And to think too much. Now we have a new game.
Ni mchezo muhimu kwetu, ni changamoto nyingine sasa.
This game it's important. New game is JKT, new team, new coach, good coach.
Tutaona namna wachezaji watakavyofanyia kazi yale yaliyopita baada ya kukosea.
So it's another challenge, and now we will see how the players are able to react after the disappointment.
Na katika kutilia mkazo kwenye hilo, uongozi wa Azam FC umethibitisha kwamba unawekeza nguvu kubwa katika ligi ili kuipata tiketi hiyo msimu ujao. Ofisa habari wa kikosi hicho Hasheem Ibwe yeye anasema ni bahati tu haikuwa upande wao, lakini kikosi bora cha kupambania kombe wanacho.
Tumerudi kutoka Rwanda na tuko tayari kwa sababu objective ya kwanza ambayo tulikuwa nayo bahati mbaya imekwenda na maji. Kwa hiyo focus yetu sasa ni kwenye ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam Sports na mashindano mengine ambayo timu yetu tutashiriki hivi karibuni. Kwa hiyo maana yake tuko loko zaidi na ndiko ambako tunaelekeza nguvu zetu. Kwa ligi ziko nafasi ambazo tunazitazama ikiwemo nafasi ya ubingwa, ndio nafasi kubwa zaidi, na kuiendea hiyo nafasi nafikiri mchezo wa kwanza ni dhidi ya JKT Tanzania. Hii ni hatua ambayo ni ya muhimu sana kwa sababu wanasema mguu unaotangulia ndio unaamua hatima ya safari yako. Kwa hiyo tunacheza away dhidi ya JKT Tanzania, wana timu nzuri na wao bahati nzuri ni kwamba hawajacheza mchezo wote mpaka hivi sasa wa ligi kuu tangu ligi imeanza. Zipo timu tayari zimeshacheza mechi mbili, zingine zimecheza mechi moja. Kwa hiyo wao wanakwenda kucheza mchezo wa kwanza. Nasikitika kusema kwamba wana bahati mbaya kwamba wametanguliza mguu wao wa kwanza kwenye ligi kuu dhidi ya Azam FC. Sasa hivi tuko kama mbogo, yaani mbogo aliyejeruhiwa na mtutu au ambaye amepokonywa mtoto wake. Hasira ile ndo ambayo tuko nayo Azam Football Club. So tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo, tuko tayari kuwakabili JKT Tanzania. Hatuna injury yoyote kwenye timu yetu. Kikosi kimekuwa motivated baada ya panda shuka za hapa na pale kutoka Rwanda. Nafikiri focus ni hiyo ambayo imesalia kutoka sasa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri dhidi ya JKT.
Kwa upande wa wapinzani wao, mafande wa JKT Tanzania wenyewe wamekuwa na maandalizi ya muda mrefu kuhakikisha wanaanza vyema msimu huu wa ligi. Kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ali anadai kuwa ubora wa Azam FC ni miongoni mwa tahadhari za muda mrefu walizozichukua kuhakikisha wanautumia udhaifu wa matajiri hao kuvuna alama tatu.
Tunajua tunakwenda kucheza na Azam tukiwa nyumbani, lakini tunakwenda kucheza mchezo mzuri na mgumu na mchezo ambao utaamuliwa sana kwenye tactics. Jaribu kuangalia timu ya Azam imetoka kucheza mashindano ya champion. Unaona kabisa ni timu ambavyo ilivyokuwa toka wamecheza ngao ya jamii mpaka hizi mechi ambazo wamecheza na APR ya good kwenye kila department. Kujaribu kuangalia nyuma, Mustafa, Yoro yule mchezaji ambao wamemuongeza even now kwenye midfield, Mtasingwa, ukiangalia kwenye midfield ya juu Faisal na yule mchezaji ambaye wamemuongeza tena, unaona kabisa kuna department moja ambayo in possession obviously muda wote wanaweza wakatengeneza kitu. Ni timu ambayo inatumia sana half spaces kwa maana ya wingers wao sometime kuwa wide, sometime kuwa inside, au fullback wao kuwa wide au kuwa inside kwenye zile half spaces. Kwa hiyo tumeona hizo sehemu zote jinsi gani ambavyo wapo kwenye hizo strengthening. Pia combination play kwenye eneo lao la mbele wako quick kwenye kila decision. Pia wako mobile sana kwenye midfield na aggressive midfield Akamiko na Mtasingwa, lakini unaona jinsi ambavyo wanaweza kwa sustain timu jinsi inavyokuwa. Kwa sababu tunacheza na timu ya aina hiyo, jinsi gani ambavyo sisi tufanye imebaki ni plani yetu sisi jinsi ambavyo tutafanya kwa timu ambayo iko kwenye shape kama ile na iko ina brilliant players na imeongeza baadhi ya player kutoka msimu ulioisha na sasa.
Kwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata muda mwingi wa kufanya mazoezi, mwalimu ametuandaa kiakili, kimwili, wote tuko salama. Na kama wachezaji tuna uhitaji wa mchezo kwa sababu ni mchezo wetu wa kwanza, na mchezo wa kwanza ndio utatupa dira nzuri katika michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo kwa sisi kwa upande wetu tuko vizuri na tunaahidi kwenda kufanya vizuri katika huo mchezo.
Naam, ni Hassan Dilunga huyo mchezaji wa JKT Tanzania akizungumza maandalizi kuelekea mechi yao na Azam FC. Mabingwa wa nchi Young Africans wenyewe wanaondoka kesho kuelekea mkoani Kagera. Wananchi watashuka dimbani Kaitaba Alhamisi hii kukipiga dhidi ya Kagera Sugar, ambapo ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe anathibitisha kukamilika kwa maandalizi yao.
Tunafahamu tuna mchezo Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar ambao ni mchezo wetu wa kwanza wa ligi, na kimsingi mchezo huu ndio ambao Watanzania, wana Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima inausubiri kwa hamu, kwa sababu tutacheza na timu ambayo haina kesi yoyote, vibali vyao vimetimia, wapo kamili na ndio bingwa mtetezi atakwenda kucheza siku hiyo. Kwa hiyo maana yake standard ya ligi yetu, standard ya ubora wa Young Africans itakwenda kuonekana siku hiyo. Sisi kama Young Africans tutaondoka hapa nchini siku ya kesho saa 3 kamili asubuhi. Kwa leo kuna programu ya mwisho hapa, tutafika pale, tutakuwa na programu nyingine ya mwisho pale Kaitaba, then tutakwenda kwenye mchezo siku ya tarehe 28 inshallah.
Timu ya Fountain Gate kesho itaanza safari kuifuata Namungo FC kwa ajili ya mechi yake ya ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Hii ni mara ya pili ndani ya mwezi mmoja Fountain Gate inarejea Ruangwa mkoani Lindi baada ya awali mechi hiyo kuahirishwa Agosti 17 kutokana na changamoto za usajili. Timu zote mbili zimetoka kupoteza mechi zao za kwanza za ligi na sasa zinaangazia namna gani zitaingia mwituni kusaka ushindi kama ambavyo anatanabaisha Isa Mbuzi, ofisa habari wa Fountain Gate.
Baada ya mchezo ule hapakuwa na majeruhi yoyote ya kusema kwamba inaweza kusababisha mchezaji akakaa nje kwa muda mrefu. Ilikuwa tu ni maumivu tu ya kawaida ambayo aliyapata Hasheem Omari, na jambo zuri leo amefanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake, kwa hiyo inaonyesha kabisa yupo tayari kwa ajili ya mapambano kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Mechi inayofuata itakuwa ni tarehe 29 dhidi ya Namungo saa 2:30 usiku pale Majaliwa Stadium, na kila kitu kiko vizuri. Mwalimu anaendelea na mipango yake kuhakikisha basi kwenye ule mchezo tunakwenda kufanya vizuri na kujifuta machozi yale ambayo tulilia kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Simba.
Mbuzi huyo ofisa habari wa Fountain Gate. Kama kawaida, burudani ya soka mubashara ndio mahala pake hapa, na punde baada ya mshike mshike kutakuwa na mambo mazuri kupitia chaneli zetu mbalimbali za kimichezo. Usipitwe mechi za DFP ambapo leo hii usiku majira ya saa 3:45 Stuttgart watakuwa dimbani, lakini pia kwenye Carabao Cup na pia kutakuwa kuna mchezo ambao Brighton watacheza na Crowell. Hizo ni mechi ambazo zitakujia mubashara Azam Sports 3 HD pamoja na Azam Sports 2 HD punde baada ya mshike mshike. Lakini pia kuna mechi nyingine ambayo Leicester City na yenyewe pia watashuka dimbani. Usisahau mwendelezo wa La Liga, Barcelona leo watakuwa wakiumana na Rayo Vallecano. Kama ambavyo nimekuambia ni kupitia channel zetu mbalimbali za michezo. Naam, huu ni mshike mshike. Tutakaporejea tutaangazia makocha wa ligi kuu ya NBC waichambua Taifa Stars kuelekea kampeni ya kufuzu AFCON ya Morocco.
Na je, unaijua asili ya ahadi mbalimbali za mashabiki wa Simba na Yanga katika mechi za watani wa jadi?
Haya ni maajabu.
Karibu tuendelee kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo tulizonazo siku huu kwenye Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Naam, nahodha wa zamani wa timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Shadrack Nsajigwa amesifu uamuzi wa kujumuishwa kwa majina mengi ya wachezaji vijana katika kikosi kilichoitishwa hivi karibuni. Taifa Stars itaingia kambini wiki hii kwa ajili ya mechi mbili za kuwania kufuzu kwa fainali za Kombe la Mataifa Afrika mwaka 2025 nchini Morocco. Aidha, kocha msaidizi wa zamani wa DR Congo Mwinyi Zahera naye ameipa nafasi kubwa Taifa Stars kufuzu tena fainali hizo. Tanzania ipo kundi moja sambamba na timu za Ethiopia, Guinea pamoja na DR Congo.
Tunaanza na Ethiopia, mimi nafikiri ni mechi ambayo tukifanya vizuri itatupa mwanga mzuri wa kuendelea malengo yetu yale ya qualify. Lakini kwa timu ambayo imechaguliwa nafikiri tunaweza tukafanya kitu. Kwa ukiangalia na performance ya Ethiopia ambao wako nayo sasa hivi, naona wako kwenye nani sana nzuri, ni kama hatupishani sana level zetu. Kwa ni mechi ambayo kama nilivyosema awali kuwa tukijiandaa vizuri tutapata matokeo. Kikubwa ni kutumia vizuri nani, kwa sababu ni mechi ya kwanza nyumbani, kwa tuwe na confidence. Tukitumia vizuri, tukipata hizo pointi tatu huko mbele zitatusaidia vizuri. Ukiangalia jinsi setup ya timu inavyocheza, mimi nafikiri kama tuna uwezo wa kupata matokeo away na Zambia, plani ambayo ilitumika tunaweza tukaibadilisha kidogo tukaitumia nyumbani tukapata matokeo. Kikubwa sasa hivi ni kuheshimu timu pinzani. Yeah. Mkiwaheshimu mnaweza kupata ushindi kirahisi.
Kwa ngambo ya Tanzania naona kama wapo na asilimia kwangu mie ya chance. Gishi naona timu ya Tanzania inaenda na maendeleo kutokea AFCON na mamechi wanaocheza ya kirafiki hapa mwisho mwisho, nawapatia asilimia 60. Nawapatia asilimia 60 kwa kujiqualify. Bon, juu kuna timu mbili. Kuna timu mbili, nawapatia asilimia 90. Sababu gani? Sababu kuna DRC mwile kundi ni lazima tujiqualify. Ni lazima tujiqualify. Na inafaa mtu mmoja mwingine. Na ule mwingine mimi naona kama Tanzania naweza nikampatia asilimia 60 kufuatana na Guinea. Guinea wana timu nzuri, ila kisi mimi naona Tanzania anaendelea.
Nao baadhi ya mashabiki wa soka wilayani Ruangwa mkoani Lindi wana imani kubwa na Taifa Stars kuelekea kampeni yake hiyo ya kufuzu AFCON ya Morocco.
Kundi nimeliona na hayo majina tu hayatutishii. Yaani kikubwa pointi 3. Mimi naamini tunampasua mtu anatulia.
Mechi inayofuata unaamini tunaweza tukashinda eh?
Tunashinda. Tunashinda mbele pale akisimama Mzize katikati kama Mdasili haya. Oho. Mbona wachomoke hao? Hao wachomoke kabisa.
Yaani ntiti ntiti.
Yaani balaa. Yaani nje moto ndani moto. Yaani balaa tupu.
Mabadiliko ni makubwa, ni mazuri, yanatutia moyo washabiki. Ndio maana tunajipa imani. Tunasema mwi lazima tushinde.
Kikubwa wachezaji wajitume, waamini washabiki tuko nyuma yao na tunawasapoti kwa namna moja ama nyingine ili tupate pointi 3 muhimu.
Kuna majina makubwa safari hii yamekosekana kwenye kikosi chetu. Wewe uogopi?
Iniogopeshi, hususan majina makubwa ni yanasaidiaga pale timu kama imezidiwa sana. Lakini kama ni kwenye hali ya kawaida majina yanabaki kuwa majina, tuna watu wanapiga mpungi kweli kweli.
Huna wasiwasi na kufuzu kwetu?
Sina wasiwasi, kufuzu ni uhakika.
Kuna watoto wanaobonda mpira mwingi sana sasa hivi kwenye nchi na vipaji vimejaa sana. Kwa hivyo ukiona kikosi nimefurahi sana, kwa sababu kuna miaka kama minne hivi majina huwa yalikuwa yanajirudia sana. Majina yenyewe ni hayo hayo, lakini sasa kikosi kilivyoitwa mwaka huu kina vijana ambao wanajua kujituma, kwa sababu ukiangalia hata kama kwenye klabu zao wanafanya kazi mzuri sana. Akiwemo yule Mzize, nilitegemea moja kwa moja 100% ataitwa.
Ni mchezaji mmoja ambaye anajua kitu gani anakifanya akiwa uwanjani. Sawa. Anajua kukaa kwenye nafasi za muhimu sana. Kwa hiyo yani moja kwa moja asilimia zangu zote 100 zilikuwa kwake yeye kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na nashukuru Mungu ameitwa.
Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anataraji kuwa mgeni rasmi katika mashindano makubwa ya kidunia ya kusoma Quran tukufu kwa wasichana yatakayofanyika Agosti 31 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukio hilo litakwenda sambamba na uzinduzi wa mashafu mpya kabisa ya kielektroniki. Mwandishi wetu Hassan Hemedi Mvula anakuja na undani wa taarifa.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali ameainisha mambo mbalimbali yatakayoambatana na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni tukio kubwa ambalo ulimwengu mzima umetega masikio yake na kuangalia kitakachotokea siku hiyo tarehe 31 katika uzinduzi wa msahafu mpya wa kielektronic na katika kuona mashindano ya kina mama watakaoshindana siku hiyo. Lakini siku hiyo vile vile kutakuwa na kupewa tuzo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Alhad Omar Kawambwa amesema mashindano haya yamekuja na neema ya kipekee.
Niwaambie kwa nini leo tuna wasemaji wetu wa taasisi hizi kubwa. Ni kuonyesha Qur'ani ni ya kila mtu. Qur'ani ni ya kila kiumbe. Qur'ani haina mipaka. Qur'ani inasikilizwa na watu wote na viumbe wote. Leo tunao ndugu zetu hawa, ni sehemu ile ya kuchagiza na ya kuhamasisha. Faida zitakazopatikana pale, kule kuhudhuria tu kwenyewe ni dawa. Na ndio inavyosema Mufti atakuja kumalizia hilo jambo. Tunajua kila mmoja ana stress zake, kila mmoja ana matatizo yake, ana changamoto zake, ana mambo anayataka yamfikie lakini hayamjii. Lakini kuna mambo yamemganda katika maisha yake anataka yamtoke, bado yapo. Siku ya dawa ya kuondosha matatizo ni siku hiyo.
Katika kuongeza hamasa ya hadhara hiyo, kwa heshima na tahadhima, Mufti amevialika vilabu vya Simba, Yanga na Azam FC kupitia wasemaji wake.
Ni tukio la shindano la Qur'ani ambalo linawahusu wanawake pekee. Hapo ndio kwenye utofauti mkubwa kati ya shindano hili na mashindano mengine. Na kwa nini shindano la wanawake la Qur'ani liwe na thamani kubwa? Katika dini yetu ya Kiislamu, wanawake wamepewa thamani kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake kama viumbe bora kweli kweli. Kiumbe pekee ambaye ametajwa kwa jina lake na jina la baba yake ni mwanamke Maryam binti Imran. Wa Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha fanafakhana.
Sisi kama klabu Young Africans tarehe 31 tutakuwa hatuna shughuli yoyote, tutakuwa tumesharudi kutoka Kagera, tuko hapa na uongozi wote wa klabu yetu Young Africans sambamba na wachezaji ambao tumeshazungumza nao, watakuwepo pia Benjamin Mkapa kuhakikisha wanakuja kushuhudia kwa macho yao.
Mashindano haya yatakuwa na mantiki kwao endapo sasa yatakamilika kwa sisi kuhudhuria kwa wingi, kuja kuonyesha kwamba tunawaunga mkono, kama ambavyo tunalipa zile 7,000, 10,000, 15,000 kujaza kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo tunakwenda kwenye ule uwanja. Ndivyo hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, ikibidi pafungwe na screen kwenye uwanja wa pili wa Uhuru.
Pia kutatolewa tuzo maalum kutambua mchango wa wanazuoni waliobobea, wasomi maarufu wa Qur'an tukufu ambao usomaji wao uliwavutia wengi kote ulimwenguni, akiwemo Sheikh Abdul Basti Abdul Samadi. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Haya, Hassan Hebedi Mvula huyo na undani wa taarifa hiyo. Lakini tukirejea mengineyo, baadhi ya mashabiki wa Yanga waliopo Dar es Salaam wana matumaini na timu yao kwamba itaibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar, na hiyo ni kutokana na ubora wa kikosi walichonacho msimu huu.
Na imani mashabiki tutajaa kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti timu yetu na tujae ili tu yale magoli yazidi kutufurahisha zaidi. Na imani goli 5, 6, 7 hadi 8 hadi 10 msimu huu zipo, naziona kabisa.
Ukiona hawa wengine wanaongoza ligi, basi Yanga bado haijacheza. Ila Yanga ikicheza, nafikiri hakuna kumshusha pale juu.
Kwa mchezo wa Kagera sina hofu na sina shaka, kutokana mimi naona kama ni mazoezi, kwa sababu sisi salamu tumeshawapa na tunawaambia ndugu zetu Kagera kwamba kichapo kipo pale pale na magoli yatakuwa ni mengi.
Nawaomba sana ndugu zetu wa Kagera wajiandae kikamilifu. Unajua Kagera inachukua pointi 3 na magoli yasiyojulikana. Maana sisi magoli yetu hayajulikani kuanzia 5 kuendelea.
Sisi mchezo na Kagera tumeuchukulia mchezo wa kawaida. Kama wakubwa wametushindwa, Kagera yeye ni nani? Na naamini kuna watu wametangulia na baisikeli ya miti. Naamini hata nyumbani mtoto akikaa kwenye kiti cha baba, baba hayupo. Akirudi baba, mtoto anatoka, anarudi mwenyekiti.
Na kwa upande wa wanachama wa klabu hiyo hiyo ya Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wameombwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusajili kadi zao ili kuhakikisha wanaichangia timu hiyo iendelee kufanya vizuri kwenye ligi pamoja na michuano ya kimataifa.
Wanachama na mashabiki ambao wanahitaji kusajiliwa wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. Unajua timu yetu hii bila sisi kuishika mkono haiwezi kufanya vizuri. Kumhudumia Aziz Ki inahitaji fedha zetu sisi za wananchi, hakuna kitu kingine. Hatuhitaji muujiza mwingine zaidi ya sisi kuichangia klabu ili iweze kujiendesha.
Sasa hivi elimu imekuwa kubwa, kila mwanaanga anatambua umuhimu wa zoezi hili, kwa sababu mpira wetu sasa hivi umekuwa ni mpira wa biashara, na ili tuweze kuwa na furaha hii ambayo tuko nayo kwa sasa, ni lazima tuwe na kikosi kilichokuwa bora, kikosi kilichokuwa imara. Unapomfunga Simba goli 5, unapomfunga Simba mara kwa mara nje ndani, unapochukua ubingwa, unapoenda Afrika ya Kusini, unaporudi na kombe, haya yote yanafanyika sio kwa kubahatisha.
Mimi pia nilikuwa sina kadi kwa takribani kama miaka kadha wa kadha, lakini leo ninayo furaha baada ya kuwa wamekuja hapa mjini Musoma na nimejisajili moja kwa moja mpaka saizi tayari nikishapata kadi yangu ya wanachama. Hivyo ninawahamasisha wanachama wote wa mjini Musoma wakaribie kwa ajili ya kuja kupata kadi zao za wanachama. Hapo hapo unapata kadi yako.
Katika soka kuna visa na mikasa. Kuna ahadi na nadhiri ambazo mashabiki huwekeana kwenye baadhi ya mechi kubwa, ikiwa ni sehemu ya kudumisha utani wa jadi wa Simba na Yanga. Mikasa hii rasmi ilianza kuibuka mnamo miaka ya 70 ambapo shabiki maarufu wa tawi la Simba Shibam Saidi Hassan yaliweka nadhiri kwamba kama Simba itaifunga Yanga atakaa juu ya mti wa mnazi kwa siku 3 bila kushuka. Mwenzetu Hassan Mvula amezungumza na mashuhuda wa tukio hilo.
Kweli huyo mtu alitokea hapa katika tawi letu hili la Shibamu. Wazee wetu walikuwa wanatuhadisia, na mimi kama katibu na hifadhi zile kumbukumbu. Huyu bwana alipanda juu ya mti, ahadi yake ilikuwa baada ya mechi tukishinda Simba atapanda. Hiyo ilikuwa siku ya Jumapili mwaka 1973. Na mtu huyo jina lake alikuwa anaitwa Saidi Hassan, kabila yake alikuwa Makonde. Ikawa chakula anapelekewa na kamba, anavuta na kamba anapeleka juu, anakula mpaka nadhiri yake ilipokwisha, akashuka, basi akaendelea na majukumu yake.
Sasa hivi mpira umeingiliwa na watu wengi, ule ushabiki kama wa zamani wa wazee wetu hamna. Sasa hivi matusi, kashfa, kutukanana ndio vimetawala. Ndio maana watu wengi sasa hivi kwenye mpira wamekaa pembeni. Mwaka 73 nakumbuka sikosei, kabla Nyamagana, kuna mtu alisema kwamba iwapo Simba itafungwa atakaa juu ya mwembe, na alikaa kweli. Alikaa muda watu wanampelekea chakula, sikumbuki maana na mimi pia nilikuwa kidogo, lakini ilikuwa kipindi kile watu walikuwa na hali ya utani na dhiaka, kama alivyosema ndugu yetu mmoja kwamba unaongelea utani, hauko serious.
Mkasa wa kwanza uliwahi kutokea Shinyanga baada ya Simba kufungwa 2-1 Nyamagana alijidumbukiza katika pipa la maji na alikufa. Na zamani kulikuwa na ushabiki kweli kweli. Na kituko cha pili hapa pa Dar es Salaam roundabout pale Magomeni, kuna mtu alisema kifungwa na Yanga atapanda katika mnazi atakaa siku 5 bila kula. Kweli baada ya kufungwa kakaa katika mnazi siku ya kwanza, siku ya pili watu wakaripoti, siku ya tatu fire ikapandisha ngazi yake, ikaenda kumchukua huko ikamweka Keko kwanza. Unaona labda akili zake zimebadilika, zikaa kikaa Keko atakuwa sawa sawa. Kwa hiyo alivyorudi Keko kakaa sawa sawa. Zamani mpaka nyumba walikuwa wanachukua, walikuwa kweli kuna nadhiri kubwa.
Hiyo ndiyo raha ya utani wa jadi, Simba na Yanga, enzi na enzi, miaka nenda rudi, lakini mwisho wa siku mpaka sasa vizazi vinaendelea kurithi hiko ambacho wanakifanya, na ndio tunahitimisha hivi mshike mshike hii leo, lakini nikumbushe kupitia chaneli zetu za michezo utashuhudia ama unaendelea kushuhudia burudani mbalimbali kwenye chaneli ya Azam Sports 2 HD, DFB Pokal kama kawaida, Munster dhidi ya Stuttgart, mechi ambayo itaanza saa 3:45. Lakini kwenye Carabao Cup Brighton watakuwa wakicheza dhidi ya Crawley, mechi ambayo itakuwa Azam Sports 3 HD. Naam, lakini mengineyo kwenye Carabao Cup, Leicester City wanacheza na Rovers, mechi ambayo itakujia punde tu hapa hapa Azam Sports 1 HD. Na La Liga usiku huu Rayo Vallecano wanacheza na FC Barcelona, mechi hiyo itaanza saa 4:30 usiku. Wacha nikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo usiku huu. Baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika, Azam FC kuanza ligi kuu soka ya NBC kesho dhidi ya JKT Tanzania. Wananchi Yanga kuifuata Kagera Sugar tayari kuanza kampeni ya kutetea taji lake. Na Fountain Gate yajipanga kuwakabili wauaji wa Kusini na Mungo FC dimba la Majaliwa. Na kwa nukta hiyo sina la ziada, niseme asante, lakini usiondoke, endelea kutazama chaneli zetu za michezo, mambo mazuri yanafuata. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, takia usiku mwema.